Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ubora wetu ni kwamba tunaamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo tumepewa umma huu, na tukapewa takhfifu katika baadhi ya mambo ambayo nyumba zilizopita zilipata adhabu kubwa au zililetewa vishindo hapo kwa hapo. Lakini sisi alhamdulillah kupitia neema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo tulishukuru sana. Lakini chukue nafasi hii vile vile kukushukuruni nyinyi mahujaji watarajiwa kwa kujikumbusha nyinyi wenyewe kwamba mnahitajika kuitikia wito uliotolewa na Nabii Allah Ibrahim, ambao ni wito wa Mwenyezi Mungu, kwa kukubali kwenda kuikusudia ile nyumba tukufu ya Al-Kaaba iliyoko Makka. Hili mnastahiki pongezi kwa kuitikia labbaik. Na fursa hii ni adhimu, si kila mmoja kwamba anaipata. Sheikh alikuwa aki-rewind kidogo mafunzo ambayo mmekuwa mkipata hapo mwanzo, na hii ni dalili kwamba nyinyi mmeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Na mtu anapotiania katika jambo kama hili hatakiwi aliakhirishe tena, alikusudie ende. Nitatoa mfano, wenzangu wako hapa, tulikuwa na mama mmoja huko Zanzibar ambaye anataka kwenda hija, lakini ana harusi ya mjukuu wake. Kwa hiyo akatizama uzito wa harusi ya mjukuu wake na safari ya hija. Nadhani Sheikh Haji sasa we? Tukamwambia harusi ya mjukuu wako iweke upande, shughulikia safari hii, kwa sababu una deni lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapohesabu madeni siku zote tutazamia pesa tu ya mtu na mtu, lakini mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kishampa uwezo wa kwenda katika ibada ya hija halafu asiende, basi achague moja, ama afe Myahudi au Mnasara. Kwa hiyo ushapewa uwezo ule na halafu ukasema huendi, usitegemee kuipata nafasi kama hii. Ni nafasi adhimu sana. Kwa hiyo nikupongezeni sana kwamba mmeamua, na Mwenyezi Mungu akupeni taufiki inshallah. Jambo kubwa, kwa sababu moja katika sifa kubwa sana ya kwenda katika ibada hii ya hija, mbali ya kuitikia huo wito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini unakwenda kujitakasa. Sisi unakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kiwanja cha Arafa, na ukafika pale ukamlilia Mola wako na ukarudi huna dhambi hata moja. Hilo jambo kubwa sana. Safari yako uliyoipanga yote, umefanya mangapi katika ulimwengu? Unaanza kujifikiri wewe mwenyewe, nimepanga mangapi, nimefanya mangapi, nimetesa kiasi gani, nimesengenya kiasi gani, nimedhulumu kiasi gani, na ninakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeniumba, ambaye atanichukua baadaye, na ninafika pale ananipa guarantee kwamba wewe nimekusamea madhambi yako yote toka siku uliozaliwa, na utarudi kwenu kama siku ambayo umetoka katika tumbo la mamako. Hiyo ni faida kubwa. Ndio maana Sheikh anazungumzia suala la kulia. Arafa utalia zaidi. Arafa utalia zaidi kwa sababu ndio pahala ambapo pana mazito yote. Hakuna kitu kama kusamehewa na Allah bwana. Kwa hiyo wallahi mmepata wasema golden chance, mmepata fursa ambayo usitu.
Ya umra.
Ya umra.
Mm.
Mji mtukufu wa Maka leo tarehe 3 siku ya Jumapili, ambapo naye mmoja katika mahujaji waliofuatana na Tawheed atajitambulisha na kujieleza chochote alichokuwa nacho. Karibu shekhe.
Mimi Zuberi Musa Jecha kutoka Zanzibar, nimekuja hija na kikundi cha Tawheed. Sasa hivi tumemaliza umra na sasa hivi tumemaliza sala ya magharibi, na umati wote wa watu nauona ndio wanarudi majumbani kupumzika, ili wanasubirisha na wengine wanaingia ndio na wanasubirisha hapa kabisa. Kwa hiyo bwana, tafadhalini mjiunge na Tawheed, ni kikundi safi sana, na sisi ndio tupo, kila kitu fresh. Assalamu alaikum.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia huyo Sheikh Zuberi kutoka Zanzibar ambaye amemaliza ibada ya umra leo hii tarehe 3. Tumemaliza hapa ibada ya magharibi, hivi sasa tunajiandaa kurudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Kama unavyoona ni maelfu kwa maelfu ya watu kutoka pembe zote za dunia wakiwa wanaelekea majumbani, wengine wanaenda kupumzika, wengine wanaingia katika swala. Ni msikiti mtukufu wa Maka huu kama unavyoona, maelfu kwa maelfu ya watu. Ni mimi.